Watu saba wamefariki dunia na wengine tisa kujeruhiwa katika ajali ya gari iliyotokea eneo la Kihanga, wilaya ya Karagwe mkoani Kagera, ikihusisha gari kubwa la mizigo aina ya Scania ambalo limegonga magari mengine mawili ya abiria yaliyokuwa yamesimama, ambayo ni Hiace inayofanya safari zake kati ya Karagwe na Mtukula pamoja na Costa inayofanya safari zake kati ya Bukoba na Karagwe leo Disemba 3, 2024. Kamanda wa polisi mkoa wa Kagera Blasius Chatanda amesema chanzo ni uzembe wa dereva wa Scania ambaye alikuja akiwa na mwendo mkali akayagonga magari hayo mawili yaliyokuwa na abiria ambayo yalisimama yakiwa yanakaguliwa na maafisa kutoka idara ya uhamiaji kwenye beria ya ukaguzi. Katika vifo hivyo saba kuna wanawake wanne, mwanaume mmoja na watoto wawili. Kwenye majeruhi kuna wanaume wanne na wanawake watano. Chanzo ni uzembe wa dereva. Kama ingekuwa mfumo wa breki umefeli, asingeumaliza mteremko na kona zilizo karibu na eneo la ajali. Pia kuna vibao vinaonyesha simama ukaguliwe. Ni wazi baada ya kumaliza mteremko hakuchukua tahadhari za barabarani. Chanzo ni uzembe tu, kutochukua tahadhari. Nitoe rai kwa madereva, hizi barabara sio zetu pekee yetu, tunatumia na watumiaji wengine. Kulikuwa na haja gani ya dereva kuja na spidi aliyokuja nayo? Ukiangalia madhara ya Hiace aliyoigonga ni ishara alikuwa spidi kali sana. Nasikia ametoroka, haitomsaidia. Ajisalimishe mwenyewe kabla hatujampata. Tuna mkono mrefu, hawezi kutukimbia, akasalimika, ajisamehe. Amesema hivyo kamanda wa polisi mkoa wa Kagera Blasius Chatanda. Hii ni New Estate Media, tufuatilie kwa taarifa nyingi zaidi, na sisi tutakuwa tunakujuza.